Badala ya hamza kuipa sukun, fa fa, babu sema fa tu, sio faa faa, la la, wallahi ma hakadha unzilat ala sayyidi sadat wa qaidi alqadat arrahmati almuhdah والنعمة المزداه والسراج المنير سيدنا محمد. Nimfundishe kidogo ilmu ya qiraati na tajwid. Fa alif juu yake kuna hamza, hamza ina sukun. Alipaswa asiweke haraka, asiseme faa, bali aseme fa fa. Sakin taslam ayuha almujrim, iweke sukuni hiyo wewe. Faa ni fa tu harthakum anna shi'tum, sio shi'tum. Kasome kwanza Qur'ani alafu ndo uje uijadili. Kasome kwanza Qur'ani ndio uje uijadili. Hamza inakushinda kutamka, hamza inakushinda, hujui hata kutofautisha baina ya haraka na sukun. Na ulama tajwidi wanasema walhamzatu min hurufi shidda, na hamza ni katika hurufu 8 za shidda. Nini maana ya hurufu shidda? Hurufu shidda unapozisoma unatakiwa ulete inhibasu sauti inda nutqi bilharfi. Narudia, inhibasu sauti inda nutqi bilharfi. Unatakiwa uzuie sauti pindi unapoitamka herufi mojawapo katika hurufu shidda, kama hamza pindi inapokuja na sukun, useme fa. Tazama ilivyoizuia sauti, fa, sio faa. Qurani ya wapi hiyo faa? Alafu anna shi'i, shi'i ya wapi hiyo? Wewe ni fa, fa tu harthakum anna shi'tum. Kwanza hii ni salamu fupi tu kwamba tunajua ya kuwa Qur'ani hawezi kuisoma na matamshi yake ni mabovu. Sasa ni nukuu baadhi ya madai yake huyu bwana. Nina nukuu. Amesoma aya nambari 223 inayosema nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Aya inasema wake zenu ni makonde yenu, ni mashamba yenu. Fa'tu harthakum anna shi'tum, basi yaendeyeni makonde yenu, yaendeyeni mashamba yenu kwa staili yoyote mnayoitaka. Yeye akasema kwanza aya hii ni muhkam. Aya hii anasema aya hii ni muhkam. Kisha akasema kupitia aya hii hamwezi kukataza kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Wakati huo huo yeye anatumia aya hii hii kuwaruhusu wanawake kuwaingilia kinyume na maumbile. Ya ajab al-ujab. Kisha akasema kupitia aya hii hatuwezi kuharamisha kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Na hapo hapo ana boogie step, hapo hapo anajisahau, anasema anna imeruhusu kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Akasema Fatu harthakum anna shi'tum. Allah aliposema yaendeeni makonde yenu, mashamba yenu, anna shi'tum, hii anna akasema ina maana kuu tatu kilugha. Sikiliza sasa lugha yake hiyo. Akasema maana ya kwanza ni kaifama, akiwa ana maana namna mnavyopenda, waingilieni namna mnavyopenda. Kisha akasema maana ya pili ainama shi'tum, akasema maana yake mahala popote mtakavyo. Kisha anavyoonyesha udhaifu wake anasema ainama shi'tum, mahala popote mtakavyo, yaani kama vile nyumbani, kama vile barabarani, kama mbuzi, kama vile sokoni. Tumia tu akili yako ya kuzaliwa, mwambie tu mtoto wa Nasar, anna shi'tum, mahala popote. Kisha akatafsiri mahala popote, yani nyumbani au barabarani au sokoni. Ni nani Muislamu mwenye akili timamu mliwahi kumwona akimuingilia mke wake barabarani? Ni nani Muislamu timamu mliowahi kumwona akimuingilia mke wake sokoni? Anasema aya imeruhusu kuwaingilia wanawake barabarani, kuwaingilia wanawake masokoni, majumbani, kila mahala. Ndio maana ainama shi'tum. Kweli mpaka barabarani, kama mzee mbuzi, kama mzee jogoo, kweli. Kisha akaleta maana ya tatu, akasema maana ya tatu ya anna ni haithuma. Hapo sasa ndo kakoroga urojo kabisa. Akasema haithuma maana yake sehemu yoyote mpendavyo. Kisha akafafanua akasema masikioni. Masikio hayo ni ya tembo, hayo masikio ya mkeo. Tafsiri ya Mashia hii, katafsiri mwenyewe anasema Qur'ani inasema anna shi'tum, maana ya neno la anna yani haithuma, yani sehemu yoyote mpendavyo, kama vile masikioni. Akaenda mbali, kama vile kichwani. Haya, nionyeshe tundu la kichwani unaweza kupenyeza. Jamani, hii dini hii si aibu jamani, hii si fedheha. Subhanallah. Anakwambia ndo maana ya haithuma, ndo maana ya anna ni haithuma, na haithuma maana yake sehemu yoyote. Akasema masikioni, kichwani, puani. Hatujawahi kumuona mbuzi akimwingilia mbuzi wa kike masikioni au puani, ila nyinyi tu wazee. Hata hivyo akasema, kwa hiyo anayekuja kuwatuhumu Mashia aituhumu kwanza Qur'ani, aituhumu Qur'ani. Kisha akaendelea akasema, ndo maana huwezi kutumia aya hii kuharamisha kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Anasema hatuwezi kutumia aya hii. Aya gani? Iliyosema nisaukum harthun lakum, wake zenu ni makonde yenu, ni mashamba yenu. Fatu harthakum anna shi'tum, basi yaendeyeni mashamba yenu, yaendeyeni makonde yenu kwa namna yoyote mnayoitaka, kwa staili yoyote mnayoitaka. Akasema hii aya huwezi kuitumia ukasema hii aya imeharamisha kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Wakati huo huo anatumia aya hii kuhalalisha ngono, liwati na kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Anasema anna ina maana tatu. Moja ya maana ya anna, mahala popote, kama vile Masikioni penyeza tu babu, kama vile kichwani dunga tu babu, kama vile puani gonga tu babu. Anasema hivyo. Tafsiri hii ya kusema kwamba muwaingilie wake zenu mahala popote, kichwani, masikioni, narudia, masikioni, kichwani, puani, umeitoa wapi wakati wewe mwenyewe unadai aya hii ni muhkam? Mpaka turudi katika riwaya mbalimbali. Kwa nini unatumia aya hiyo ya kuambia Waislamu na unapotosha maneno ya Allah, unapotosha Qur'ani tukufu, unadai madai ya uongo ya kuwa Qur'ani imeruhusu kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile, na hayo sio mambo yenu, na anayetaka kutuhumu asiwatuhumu wao, bali aituhumu Qur'ani. Subhanallah, haya ni maajabu sana ndugu zangu Waislamu, haya ni maajabu sana. Mimi namuuliza, a anta a'lamu bilqur'ani wa bilarabiyyati am rasulullahi sallallahu alayhi wasallam? Je, kati ya wewe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nani hasa mwenye kuijua Qur'ani kuliko mwenzake? Kati ya wewe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nani mwenye kuijua lugha fasaha ya Kiarabu? Wewe au Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Na kuuliza tena, aunzila alquranu alayka am ala sayyidina Muhammad? Qurani hii je, imeshushwa kwako au imeshushwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Sikiliza Ash-Shu'ara 192 hadi 195, Allah anavyosema Qurani hii imeshushwa juu ya Muhammad na ndio anayeijua zaidi. Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Na hakika ya Qur'ani hii ni uteremsho ulioteremka kutoka kwa mlezi wa ulimwengu. Ameteremka nayo, ameshuka nayo Arruhul Amin, yule roho mwaminifu, ala qalbika, juu ya moyo wako, litakuna minal mundhirin, ili upate kuwa miongoni mwa waonyaji, bilisanin, kwa ulimi, bilisanin, kwa lugha, arabiyin, ya Kiarabu, mubin, ya wazi kabisa, kwa lugha fasaha kabisa ya Kiarabu. Ni nani mfasiri wa kwanza wa Qur'an? Man huwa awwalu mufassirin lilquran? Ni nani mtu wa kwanza kabisa ambaye ndiye hasa mfasiri wa Qur'ani? Nani? Weye au Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Twende katika Suratu Nahli aya nambari 48. Msikilize Allah anamwambia nini Mtume Muhammad. Anambebesha majukumu Mtume Muhammad, anampa Mtume Muhammad kazi nzito. Majukumu yapi? Kazi gani? Maelekezo yapi aliyompa? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Sikiliza majukumu aliyobebeshwa Mtume Muhammad. Sikiliza kibali maalum, kibali maalum alichopewa Bwana Mtume Muhammad. Sikiliza kipaji maalum alichopewa Bwana Mtume Muhammad. Sikiliza fani maalum aliyopewa Bwana Mtume Muhammad. Sikiliza ilmu, maarifa maalum aliyopewa Bwana Mtume Muhammad. An-Nahli 44, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim wala'allahum yatafakkarun. Na tumekuteremshia Qur'ani ewe Muhammad ili upate kuwabainishia yale yaliyoshushwa kwao, ili upate kuwatafsiria yale yaliyoshushwa kwao, ili upate kuwafafanulia yale yaliyoshushwa kwao. Leo anakuja na lugha yake ya uongo na kweli, anakwambia kwanza, aya hii haijakataza kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Kwa nini? Ni muhkam. Okay. Alafu anakuja anasema katika aya hii kuna neno linasema anna, na anna ina maana tatu katika lugha ya Kiarabu. Moja ya maana hizo inasema muwaingilie kichwani, masikioni, puani na kinyume na maumbile. Sasa muhkamu hii elimu yake kakupa nani? Ni nani aliyekwambia hii ambayo umeihukumia kuwa ni muhkam? We elimu ya kujua tafsiri yake, tawili yake, mpaka unawafundisha, unaifundisha jamii tabia mbaya, waingilie wake zao masikioni, kichwani, puani. Hii umeitoa wapi? Sasa njoo kwa mwenye Qur'ani yake ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye katika sura hiyo ya An-Nahl 64 Allah anamwambia wama anzalna alayka alkitaba illa litubayyina lahum alladhi ikhtalafu fihi, na wala hatujapatapo kukiteremsha kitabu juu yako ila upate kuwabainishia, kuwafafanulia, kuwatafsiria yale ambayo wanaikhtilafiana ndani yake. Wewe ni mtume, ndio mwenye kitabu chake aliyepewa elimu hii. Sasa Waislamu, njoeni kwa mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ndiye mfasir wa kwanza wa Qur'an na ndiye mfasiri mkubwa wa Qur'an. Tumsikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye msimamo wake ukoje? Je, yafaa kuwaendea wake zetu kinyume na maumbile? Njoo katika Musnad ya al-Imamu Ahmad kwa nambari 9779 na katika sahihu ya al-Imam Abi Daud kwa nambari 3904 na katika sahihu Tirmidhi kwa nambari 135 na katika sahihu ya Ibn Majah kwa nambari 936 anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, man ata haidan au imra'atan fi duburiha, atakayemwingilia mwanamke mwenye hedhi au akamwingilia mwanamke katika tupu yake ya nyuma, akamwendea kinyume na maumbile, au kahinan, au akamwendea kuhani, mtabiri, mpiga ramli, fasaddaqahu bima yaqul, akamsadiki yale aliyomwambia. Hao watatu wepi? Wenye kuwaingilia wake zao wakati wa hedhi, na wenye kuwaingilia wake zao kinyume na maumbile, na wenye kuwaendea makuhani wapiga ramli, hao wote faqad kafara bima unzila ala Muhammad.
Hao tayari wamekwisha kufuru yale yote yaliyoshushwa juu ya Mtume Muhammad. Kama ile alitosha Imamu Abu Daud katika sahihi yake anapokea hadithi nambari 2162 ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, mal'unun, amelaaniwa, man atamra'atan fi duburiha, atakayemwendea mwanamke katika tupu yake ya nyuma, amelaaniwa. Atakayemwingilia mwanamke kinyume na maumbile. Huyo ndiye Mtume Muhammad. Na haya ndio mafundisho ya Mtume Muhammad, na haya ndio mafundisho ya Uislamu. Hayo mwingine ni mafundisho ya dini yenu nyinyi. Kama haitoshi hilo, katika Sahihu Tirmidhi hadithi nambari 1165 na katika kitabu cha Al-Kubra cha Al-Imamu An-Nasai hadithi nambari 9001 na Ibnu Abi Shayba katika musannaf yake kwa nambari 17070, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, la yanzuru Allahu ila rajulin ata rajulan, Allah hatomwangalia siku ya Kiyama mwanaume atakayemwingilia mwanaume mwenzake, au imra'atan fi duburiha, au mwanaume atakayemwingilia mwanamke katika utupu wake wa nyuma. Bwana Mtume anatoa hukumu za wazi kabisa, anasema Allah hatomtazama siku ya Kiyama mwanaume atakayemwingilia mwanaume mwenzake kinyume na maumbile, au akamwingilia mwanamke kinyume na maumbile. Nataka nihitimishe khutba yangu. Al-Imamu Muslim katika sahihi yake kwa nambari 302 hadithi ya Anas radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Sikiliza mafundisho sahihi ya Uislamu kupitia Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anas anatuambia anna alyahuda kanu idha hadat almar'atu fihim, Mayahudi walikuwa wana tabia, mwanamke akiingia katika siku zake tu, akipata hedhi tu, lam yuakiluha, hawali naye chakula, walam yujami'uhunna fil buyut, na walikuwa hawawaingilii majumbani. Fasaala ashabu nabii sallallahu alayhi wasallam an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, masahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakamwambia Rasulullah, Mayahudi wako hivi, haya mafundisho yakoje? Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri na yapi mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na zipi comment za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama juu ya tabia hii ya Mayahudi? Wake zao wanapoingia ndani ya hedhi walikuwa hawali nao chakula wala hawawaingilii katika majumba yao. Kipi alichokisema na ni yapi? Ila aljum'ati alqadimati insha arrahmanu alladhi 'allama alquran.